Double kiki double deka vile na wakaweka.
Shikankela.
Yani
Washikankera fundi mitambo, washikankera, washikankera,
Fundi mitambo fundi mitambo fundi
fundi mitambo.
sema washikankera.
mitambo fundi mitambo. Leka
Noma sana, noma sana bana.
Lekanza lyako no mwito.
Yes, wanaitwa Makomando, wako hapa tayari. Hii ni track yao utaikumbuka, walikuja hapa hapa kufanya utambulisho, tukasikiliza magoma ya kutosha tu, hili likiwa mojawapo. Bana, lina sound poa sana kama ambavyo umetoka kulisikiliza sasa hivi kupitia Planet Bongo ya EastAfricaRadio. Nani wewe, uko wapi ukisikiliza EastAfricaRadio? Sisi tupo Dar es Salaam 88.1 FM na tunasikika Bukoba pia kupitia 90.1 FM. Iringa tunasikika kupitia 90.9 FM. Mwanza ni 92.1. Tuambie unaosikiliza EastAfricaRadio ukiwa wapi, tutumie ujumbe wako kupitia 0683 80 29 66, tuseme nao. Shukrani sana kwa Hussein Balozi wa Ilemi pale Mbeya Town anasikiza Planet Bongo. Shukrani sana. Huyu anasema anaitwa Esther kutoka Moshi, anasema tuko pamoja sana, anasikiliza Planet Bongo. Yunde Kisuda kutokea Singida anasikiliza Planet Bongo pia muda huu. Bwana, huyu mwingine anasema oya, Sama ametisha sana, anagonga ngoma kali tu. Ndio utaratibu wetu hapa, ngoma kali tu. Shukran sana kwako wewe pia ambao unaendelea kusikiza Planet Bongo. Mwingine huyu hapa anaitwa Mfaume Ramadhani. Mfaume anatoka Tanga pale Mpirani. Bana, anasikiza Planet Bongo. Shukran sana. Nyamboga Nyamshora pia namuona yeye kutoka Musoma. Fundi Tuma wa Engo Arusha naye pia anaisikiliza kutoka Mabibo pale. James yuko njia panda ya kwenda Banda, anasema anatupata vizuri sana. Shukran nawe. Kuna mwingine huyu anaitwa Dula Gawi kutokea Kiabakari anaisikiliza Planet Bongo. Bana, vipi wazee wangu bana?
Ebana Kiabakari na pajua huko.
Uni wapi huko? Mimi sipafahamu bana huko.
Kiabakari huko kama unataka kwenda tumekichafua sana kokote.
Ushafika huko kwenye mabalaa yako? Hivi mlikuwa mkifanya zile chaka tu chaka zile kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, zile mshapiga zile?
Sana.
Hatujapiga kata kwa kata, lakini kijiji tu kijiji. Mbona wanaelewa show yetu.
Nyumba tukitoka kijiji hichi tunavuka tunaenda kijiji kingine, kutoka hapa na nini.
Tunaingia hapa tunaondoka.
Nasikia kule magoma ya zamani, hit songs za zamani ndo zinazotamba au story tu hizo?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa, ni ngoma za zamani za wasanii wa zamani. Wengine ndo ringtone zao mpya kabisa.
Mama, unaweza kulisikia Anita hapo lina benki noma la Matonya.
Kawaida sana, yani kawaida. Kwanza mtu anapeleka bia nipigie Anita.
Noma sana bana, wako hapa Muki, bana Fred yuko hapa pia Makomando.
Yeah.
Tumekuwa tukiulizia mara nyingi, hatimaye wanafanya kazi pamoja. Karibuni sana. Safari hii tunaenda vipi wazee wangu?
Mtego huo.
Unaenda kimtego mtego.
Mtego huo.
Mko on trending jamani, Makomando. Makomando nataka niwaulize, wameshawahi kuingia kwenye trending? Kwa sababu hii ngoma ameifanya alafu jana tu imetoka na sasa hivi inafanya vizuri on trending YouTube.
Yeah, Muki alikuwa anashangaa hapa, alikuwa anasema kwamba imekuwaje, yeye mwenyewe anashangaa nini kimetokea.
Wana upepo wanatakiwa wafanye kazi kama Makomando, wanatakiwa kufanya kazi mmoja mmoja.
Hebu tueleze kidogo. Asante.
Hilo umesema wewe, hii jamani sawa.
Yaani huo ndio Inatakiwa kwa sababu watu tunawafahamu Makomando na tunajua kazi zao ambazo wanazifanya. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tungependa kuona yani Makomando, the energy, vitu ambavyo wako navyo Makomando, tukiwa tunapewa nusu nusu kama vile tunakuwa tu enjoy hivi. Ndio maana sasa baada ya kutoa lile watu Makomando si ndio hawa hapa sasa.
Na kweli wametuona.
Tunazungumza kuhusu trending na kukubalika wimbo unaonekana ni haraka sana ikiwa ni siku moja. Wewe mwenyewe ulikuwa unashangaa wakati uko fair hapa. Unaweza kutueleza kidogo kuhusu hilo?
Ya, nimeshangaa sana. Kwanza TikTok yangu haina followers wengi, lakini baada ya kuachia ngoma naona wameongezeka kwa spidi.
Anipita hadi mimi.
Yaani huyu alinipita na nikampita pia.
Haya.
Ni kuamka asubuhi.
Hiyo ni jana na leo.
Yaani jana nimelala kuamka tunaangalia nikasema he? Alafu nikipost kitu yani sana sana wameangalia watu 500, lakini cha kushangaza wameangalia watu kama mpaka muda unaweza kusema watu wameangalia 60K.
Watu 60,000 hao, so poa.
60,000K. Ya TikTok hapo. Kwa hiyo sasa tu kuna kitu fulani bado kidogo kama kana nishindwa shindwa, ila inabidi niweze sasa kwa sababu watu tayari washanifuata.
Nini unashindwa? Inabidi upate wataalam basi, watu ambao wanajua mambo ya TikTok.
Sasa hapa bado naangalia majibu tu kwenye Instagram na naona wataongezeka zaidi. Kijana huyu tayari nishamwacha mbali, kwa hiyo naambia apambane.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia wewe ukitoa ngoma yako inakaa kwenye YouTube yako, Muki akitoa ngoma yake inakaa kwenye YouTube yake, mkitoa ngoma ya Makomando inakaa kwenye YouTube ya Makomando. Hii ngoma ya Makomando sasa hivi imeenda trend. Hivi hamjawaza kama mnapoteza hela, kwa sababu hela ya huku na huku na huku mngekuwa mmeweka sehemu moja tu bana, sisi tumekomaa bwana, ngoma ya huyu ikija kama alivyokuwa anafanya Migos. Yaani hata tuwe ngoma mtu fulani, wote inakaa kwenye page ile ile moja. Naona kama mnachanganya mambo mikwanja kama inakuwa inachelewa kuja hivi.
Ushauri mzuri sana na sasa hivi tumeufanyia kazi. Sio kwamba ni vibaya, lakini pia Muki akiweka ngoma peke yake kwenye akaunti yake na mimi kwenye akaunti yangu, kuna kitu fulani tunakitengeneza kingine. Unajua kuna sio kila mtu anampenda Muki na Fred. Umeelewa? Kuna wengine mimi hawanipendi tu. Yaani from nowhere sijafanya chochote. Kuna wengine Muki tu hawampendi tu, hawajafanya chochote. Kwa hiyo kuna wengine wanapenda kuniona mimi, wengine wanapenda kumuona Muki, alafu kuna wale wanaoipenda sasa Makomando. Wale sasa ndo wengi. Na wengi wape. Kwa hiyo sasa hivi Rich tumelifanyia kazi hilo, tunakaa kwenye mstari.
Yes, na nafikiri ni wakati sasa umefika wa Makomando kushikana.
Yeah, limeisha.
Kwa nini? Utaona kuna style fulani inaendelea sasa hivi.
Yeah.
Wasanii wawili wawili, watatu watatu wanatoa goma, kistaili cha kucheza imeenda.
Yeah. Yeah.
Ikiwa nyinyi mmesha introduce style kibao za kucheza, yani wamejileta wenyewe kwenye uwanja wenu.
Mtego huo.
Na furahi namuona kama kijana mjomba Jux naye anapambana. Kaja.
Kutoka King of Hearts, au sio?
Naona anapambana kutuchezesha vimikono, nikamwambia ni huyu ataumia huyu.
Si ndio? Mtego huo.
Huo mtego huo.
Atumempa mtego, mtego.
Yaani washaja.
Si ndio?
Yaani tayari washaingia kwenye kingi.
Sema pia ni vizuri.
Of course.
Ni vizuri tunazidi kukuza mziki na wasanii wengine wanajifunza kama hivyo, tunafurahi tumeona kama mtu kama Jux naye anajifunza. Kwa hiyo ni mziki unazidi kukua. Akina Jinako hip hop tunamuona.
Na Jinako anacheza kabisa.
Kwa hiyo anatuwakilisha vizuri.
Mtego huo.
Kwa hiyo tunafurahi hata siku akienda hata kupata show kimataifa wanawakilisha vizuri taifa. Na yani stage haitoboa.
Yes, bado naendelea kuwaambia kama ni mtego umekubali kweli. Sasa hivi tunazo mpaka dancing video.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Yani kwamba it's official. Yani msanii atatoa wimbo, atafanya lyrics video, lakini atafanya tena hiyo video ya kucheza ikiwa ninyi ndo shughuli yenu.
Yeah. Kabisa.
Sasa kwa nini yani? Yani kwa nini sasa? Yani kwa nini sasa nyinyi mko wapi Makomando bwana?
Oya.
Eh?
Ndio tumeanza na hilo.
Mjukuu wa Mbua, nikwambie kitu. Umeona hata hii ngoma wakati tuna create. Huwezi amini tume create yani ka robo verse. Moja akaniambia tujishuti hapa hapa, tujishuti.
Nikamwambia tujishuti tuposti.
Hapo hapo kwenye dakika moja tumetengeneza style hapo hapo. Mtego huo. Ukawa mtego kweli, yani wamejaa.
Kwa hiyo mtu kama hapo ndo Chino alipoona. Unajua Chino baada ya kuona ile katupigia simu, unaelewa? Kwa alafu na sisi Chino ni mmoja ambaye anatuwakilisha vizuri, yani ni kizazi chetu ambaye alikuwa anatuangalia before na kipindi yuko mtaani.
Mlikuwa mnafahamiana before?
Yaani ni hivyo, si madansa karibia wote.
Okay.
Kwa
Yaani Chino ni mdogo wangu mimi Chino. Yaani Chino ni mdogo wangu mimi na sio tumbo moja, no.
sio tumbo moja lakini
Ni mtu ambaye alikuwa ananitizama sana mimi. Na of course hata yeye mwenyewe interview kibao ashaujiwa, anasema kabisa kwamba da nampendaga sana brother, hata akikutana na mtu, mimi nampendaga sana huyu brother, da noma huyu brother noma, na nikawa namuita nampa vimeo leo kawa vile. Baada ya kuona mtego alipiga simu saa 8 usiku akamwambia brother, studio iko sehemu gani? Haya, nakuja saa 8, ameingiza verse, tumemaliza, kesho tuna shoot. Show imeisha.
Du.
tumeshuti na tunafurahi dogo kasimamia vitu vingi sana kwenye video.
Noma sana.
Sisi kwa sababu tulikuwa hatuna hiyo plan. Yaani hatujui. Yaani yani kwamba kalipa video, location, mavazi.
Kasimamia vitu vingi una maana gani? Amelipa video? Asa anapiga show sasa hivi, yuko wa moto, Chino wa moto.
Umeelewa? Na yeye yani kwamba yeye kwamba jinsi yes, yeah.
Mahaba hayo, lakini si kila mtu anaweza kufanya hivyo, unajua?
Yes, kwamba ni jinsi pia ni jinsi alivyolipokea na jinsi anavyotukubali na isibaki kuongea kwenye ma interview. Kwamba pia naoneshe kwamba jamani nilichokiongea mmekiona? Hawa hapa ndo mimi nakubali na hawa kweli nimekuwa kwa sababu yao. Na pia hata njia alizopita ni sisi ambazo ndo tulizopita. Umeelewa? Sisi tulianza kudance tukaja tukaingia studio. Hata hivyo ameanza kudance pia ameingia studio na ametuwakilisha vizuri, na juzi tu kuna clip aliposti kwamba tunampongeza kwa tunzo, japokuwa sisi hatukuwahi kupata tunzo na kufanya vizuri kote. Umeelewa? Ila yeye kapata tunzo, tumefurahi kwetu, ameheshimisha dance na pia ametuheshimisha na sisi Makomando. Umeelewa?
Sound good.
Yeah.
Inapendeza sana.
Huo ni mtego.
Yeah.
Huo ni mtego. Na mimi sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kama hii mitego yenu ndio iko hivyo na ikaitika, basi mimi nawapa mtego mwingine upo zao Msasani General Tyre pale kwa mwanangu Sodox. Pale washikaji zangu ukipita pale kodi zinazungumza kwa sababu unapendeza mwenyewe, hakuna shida yoyote.
Ndio.
Mcheki Instagram, andika Sodox69_fashion. Unataka macheni, unataka matisheti, mitego yote iko pale wanangu. Chukua, nenda kapendeze, tutegue mitego yote.
Ndio.
Inabidi tuongee naye, tuna jambo letu leo.
Ah, sasa hizo ndo shughuli zake hizo Sodox, jambo la kawaida kabisa.
Ndio.
Basi shukran sana kwa mwanetu Sodox 69, kama ambavyo anakuambia msafi, anapendeza.
Ndio.
Bana anawatega kwa sababu tu ya ukali kutoka pale Sodox
Umeona vitu hivi?
Tunaona.
69. Ba tulisikilize goma ama?
Sawa, tulisikilize.
Weka viti pembeni, sogeza viti pembeni.
Tunaweka vitu pembeni.
Au sio bana, tuuone huo mtego uko wapi? Bana Makomando tupo nao humu ndani, shughuli yao ni moja tu, kudance. Bana ndo furaha yao. Sasa taibaiba style kidogo ili twende YouTube pale, twende TikTok to trend. Anayejisikia anaruhusiwa kuunga tela hapo. Bana, haya bana, goma hili hapa linaitwa Mtego, au sio, kutoka kwa Makomando. Mtego bwana, wamekuja wenyewe. Bwana, kama kumsukuma mlevi tu taratibu, kwa sababu hili ni eneo lao la kujidai. Makomando umewashwa moto hapa, sio poa, watu wamedance kinoma. Utaiona muda si mrefu kupitia page zetu pale Instagram at EastAfricaRadio utaitazama, lakini YouTube pale kupitia East Africa Radio vile vile. Ba tunamaliza vipi bwana?
Huo ni mtego. Mtego though tumependa mapokezi jana.
Mapokezi noma sana, yani imekuwa poa.
Yani jana tumetoa jana saa 1. Leo tuko kwenye trendi pia. Shout out kwa DJ. Unajua hii beat hatujapiga sisi. Ni DJ 7 wa Congo. Yeah. Sisi tulivyoisikia hii beat tulichanganyikiwa. Tukasema no.
Lazima mfanye jambo.
Yani lazima ifanyike.
Oh, yeah.
Yani lazima ifanyike kitu.
Utaratibu umefuatwa, lakini so baadaye tena huko inakuja kuwa tafrani.
Yeah. Yeah, tumeongea naye na tuna communicate naye, ikiwezekana remix naye atakuwepo. Sasa atumie beat nyingine tuendelee kufanya kazi.
Okay.
Unajua Brother Dula, mtu producer kutengeneza beat afu msanii kufit kwenye ile beat na akafanya kitu kizuri ni jambo kubwa sana, kwa sababu wao, yeye kama DJ, kuna wasanii wangapi Kongo wameshindwa ujue, wamebakia kulicheza.
Si ndio?
Sisi tumeliwekea na sauti, protocol zimefuatwa. Though pia tunapenda mashabiki zetu, mapokezi yake makubwa, waendelee kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya @makomando_255, Mukimingo, Fred Wayne Official, kote tunatumia jina hilo hilo.
Oh yeah.
But we are so excited. Pia wasiache kumfollow Chino. Wa Chino ana sikio baya sana la muziki.
Okay.
Wamwangalie kwa macho manne manne sana ule. Yule ni noma.
Oh, inakubali.
Yeah.
Sasa nani anapokea simu za maokoto?
Tuna meneja yetu yupo Tenende.
Bora isiwe mmoja kati yenu.
Yeah.
Bana.
Hamna uzuri sasa hivi tuna uongozi ambao pia nao unaelewa na unatuelewa wote, ni mdogo wetu pia na sisi anatuita kama mabraza.
Okay.
Kwa hiyo ni kuna heshima fulani ipo hapo. Kwa lakini yeye ndio yupo, yeye nidhamu ya kazi.
Bana, nidhamu ya kazi ya.
Pia anaelewa udhaifu wa wasanii sisi. Umeelewa? Kuna muda hivyo, kuna muda inatokea kwa tu vibe bahati mbaya imemkera mwenzie, lakini mambo yanarekebishana. Yeah. Pia nani link ipo ya hiyo YouTube nani wimbo wetu wa Mtego, ipo pale kwenye bio ya Makomando, pia kwenye bio ya kwangu ya Muki Mingo, pia kwenye kwa Fred Wine hivi umeweka kule.
Kitambo mno. Bana wa Tanzania jamani, nimepata nafasi ya kushika kipaza cha EastAfricaRadio muda huu.
Si ndio? Si ndio?
Nataka tushike namba 1 on trend. Naona eti Mbosso na Diamond na Zuchu na Mbosso wanafukuzana. Why WCB kwani tusiwe makomando?
Si ndio?
Kazi kali hapo jamani, twendeni jamani. Sisi wote ni wasanii wa Tanzania.
Si ndio?
Yeah man.
Sasa goma lina hit, mnatakiwa kwenye majukwaa, unabidi uanze gym Fred.
Of course, yeah, of course. Yeah.
Naona
Pate kaburi kama kangu.
Nataka kuwa Costa Titch.
Kwa kweli unajua kafupi fulani kamenenepa lakini kapo speed.
Yeah.
Kwa hiyo yani kikubwa hapa ni kuomba tu kwamba yani speed isitoke katika mwili wake. Pia kama hivyo macho pia macho, yani upendezwe na kushauri na mimi.
Of course.
Wapendezee watu katika macho. Ndugu yangu, muonekano unao, hata mimi unanishinda. Au si mimi nimekaa Kikongo.
Wewe huo mtego.
Haona.
Bwana anaitwa Makomando bana. Shukran sana, asante sana. Kazi iko hewani tayari, inaitwa Mtego. Basi tutakwenda break alafu tarudi baadaye kidogo. Endelea kuisikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio.